Kama mnasikia kwenu kuna mtu ni mjuzi wa kukata mapanga, njoni mnikate mimi, msikate familia yangu. Haki ya Mungu nakuapia kutoka moyoni mwangu. Mje mniue mimi kama mimi, mniachie familia tu, kwa sababu familia sio akili yangu. Tunazaa mili, hatuzai roho. Hao waachieni, hii itakuwa ni roho yangu. Siku Chadema mkisikia nimehamia chama, sio Chadema tu, sio CCM, chama chochote nje ya Chadema, ni afadhali nikae kimya. Nimetangaza kwa nia ya dhati tuwafundishe demokrasia maana yake ni nini, kwamba nataka tupate mtu mmoja ambaye ataipeperusha bendera ya kugombea kiti cha udiwani kata ya Uyovu, alafu mimi ndio nitakuwa campaign manager wa kata 17 wilaya ya Bukombe. Sio kwamba, na niwaambie uwazi wa kweli, sio kwamba kule halmashauri waga tunaenda kula kunde na msogoro, kuna hela, kuna nini? Hey. Kikao kimoja cha diwani ni shilingi 350,000. Acha kamati, si ndio diwani mwenzangu nakumbuka kikao hiki 350,000. Ukija kwenye kamati hizi ndogo ndogo, mheshimiwa, nakumbuka kuondoka na 1,300,000 au 900,000 ni vitu vya kufikia. Mimi nasema tunawafundisha CCM demokrasia, uongozi ni kijiti. Nataka nikabidhi mtu, lakini huyu mtu anayekabidhiwa sitamkabidhi kama mali yangu, sio hela yangu wala sio mtoto wangu. Kupitia taratibu na mifumo yote ya uchaguzi ndani ya chama, atakayepatikana, haki ya Mungu. Nina miaka 5 sijasimama jukwaani. Waambie CCM na Magufuli yao waliachie jukwaa. Nina maneno humu. Ndugu zangu, nitatembea kata zote, labda Mungu aninyang'anye uhai. Lakini si aninyang'anye, atachukua uhai kwa sababu ni mali yake. Wakiachia jukwaa, wakaniachia na mimi katibu, mama yangu magari wewe. Sijui yani kwa sababu niko ndani ya chama. Yani nina maneno sijui yani mlundikano ule, yani mfuko unataka kupasuka maneno. Lakini sio maneno ya kipuuzi. Yote maneno yana asilimia protini na vitamin E. Haki ya Mungu. Leo tuna uwezo, wameshafika. Leo tuna uwezo wa kumwambia Doto miaka 3 amefanya nini, alafu majibu tunayo. Alisema yeye atawalilia wafugaji.